Karibu sana, ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa 3 2025, ambako kunasikiliza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni majira ya saa 6 Afrika ya Kati, huko 7 Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Karibu sana kokote ambako mnakuwa mko mnatusikiliza. Najua kwamba tuko wengi sehemu mbalimbali, Australia, Canada, USA, wapi Europe nzima, South Africa, Congo, Tanzania, Burundi, Kenya, Uganda. Tunazidi kuwa wote kwa pamoja, ni jambo la maana sana ndugu zangu. Tembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kujiunga na uweze kutoa ushuhuda wako kupitia mahakama ya kihalifu ya ICC. Niko nawaambia hivi kwa sababu tunataka wote kwa pamoja tuweze kuungana kutoa ile mavideo. Kuna mmoja niliambia hivi, kuna watu watano ambao mnaambia bwana, mimi tayari nimeingia kule na nimetuma video zangu. Unaona, ni jambo la maana sana. So fanyeni hivyo, hii itasaidia kukolekte maushahidi ambayo tutakwenda kuwa kwense M23 pamoja na RDF, sababu mpaka leo kisi niko nakwambia serikali ya Rwanda iko inakataa kwamba haihusiani na kuingia kwake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile hata Corneille Nangaa pia anakataa kwamba hawasaidiwi na jeshi la Rwanda. Unaona, wakati raporo za Umoja wa Mataifa zinasema zaidi ya wanajeshi 10,000 waliingia kutoka Rwanda na wako wanaingia tu, tunawaona wako wanaingia, lakini wao wako wanakataa. Sasa ule ushahidi ambao wewe utakuwa kuna utuma kwa kuonyesha kwamba armee rwandaise hile pale na hiki na hiki na hiki ndio inakwenda kuchangia pia kuweza kuleta hamasa katika hili swala. Hii vita ni ya kila Mkongomani, ni ya kila mtu. Naombeaga mara mingi hii komba tusiachie gouvernement, hii komba tusimwachie Felix. No, no, hatuko tunapigania madaraka, tuko tunapigania ndo ardhi, udongo. Sasa endapo tutashindwa kufanya hivyo, tutakuwa tunampa nafasi kubwa sana adui ya kuweza kututawala. So ndo hivyo, tembelea huko Baraka1 TV Channel 2, ndiko utakutana na hayo maelezo ya nini ambacho unatakiwa ufanye. Pia usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kitu kingine pia, Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Lengo letu ni lile lile kubwa, tunakwenda kununua vyakula. Naposema vyakula namaanisha vyakula kwelikweli, hapana saki mbili, saki tatu, saki nne, saki tano, hapana. Niko sisi tunataka kununua fuso, tujaze fuso ya unga, ya mchele, ya maharage, ushaelewa vitu kama hivyo, ndio tunakwenda tunatembea hapa, tunaacha hapa, ni moja kati ya project ambazo ziko initiate na B1 TV. Unaona? Kwa hiyo ni kwa mtu kila mmoja anajisikia ile ambayo iko nayo kwamba mimi niko na hii, niko na kidogo changu hiki. Very simple, simple like that. Unaona? Sasa tusiko tunangoja sasa mambo yanaanza kwenda ndo miemko, unakuta watu wanakuwa na miemko, miemko. No, no. Sisi tunazunguka kwa wazalendo wote wa Uvira, wa Fizi, wa wapi, wote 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 wapo katika hii programu yetu ambayo tuko nayo, Operation Saidia Mzalendo. Kwa hiyo tumia namba ambayo uko nayo hapo kwa screen yako ya Baraka1 TV na hapo tutaweza kuwasiliana. Yale ambayo tutazungumza leo tutagusia kuhusiana na masuala ambayo yako yanaingia Butembo. Butembo vijana wameweza kukasirikishwa na hivyo kuamua kusimama baada ya baadhi ya wafanyabiashara kutaka kuintoxicate jeunesse, kuintoxicate wazalendo kwamba hawana haja ya kupigana, sijui waache tu magaidi waingie juu wasije kuharibu biashara zao. Niko nashindwa kuelewa kama watu wako wanakuwa na akili gani, eh? Vyote ambavyo viko vinapitikana, depu wanakuja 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 jinsi wako na wao watu, lakini tu mko na intention kusema sema mwakaribishe. Erezma vijana wa Butembo wamesimama na wanasema hawawezi kukubali hili swala. Hili swala tutalijadili pia. Pia tutajadili kidogo kuhusiana na mahakama ya kijeshi kuweza kuwahukumu wanajeshi 260 kwa makosa ya kukimbia vita pamoja na uhalifu waliofanya wakati wako wanakimbia vita.
Tutajadili pia kuhusiana na RDF na M23 ambao wamekaidi amri ya Umoja wa Mataifa, wanakaidi amri ya Umoja wa Ulaya na hivyo wanaonekana kuzidi kusonga mbele katika tarafa ya Walungu baada ya kukwepa kuingia tarafa ya Fizi pamoja na tarafa ya Uvira, huku wakitumia Walungu na Mwenga ili kujaribu kujisogeza mbele zaidi. Na ni nini ambacho kitakuja kutokea endapo watazidi kusonga mbele zaidi? Ukiachana na Kivu ya Kusini, pia Kivu ya Kaskazini wanaonekana pia kujaribu kutaka kuvamia mji wa Butembo. Katika tarafa sita za Kivu ya Kaskazini, tarafa tano tayari zimeangukia mu mikono ya magaidi. Kwa hiyo mambo yanazidi yanakuwa complicated, huku serikali ya Kongo ikiwa inasimamia katika misimamo ambayo iko thabiti ya kuto kuzungumza na magaidi wa M23, lakini wakisubiria hukumu ambayo iko inakuja kutoka katika Baraza la Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya. Ukiachana na hilo pia makao makuu ya mkoa Kivu ya Kusini wameweza kuihamisha Uvira rasmi na Jean-Jacques Elakano, gavana msaidizi, ndiye ameweza kuzindua jumba hilo. Linapatikana maeneo ya Kilomoni huko, ndo wameweka ofisi zao pale, ni pembeni tu na frontiere. Hii kuna maana sasa hivi nanginda kidogo tu mimi mweza kwamba ananibangitia maeneo ya kuzone kule. Hmm? Unatia pembeni ya frontiere pale. Ah, see. So, na pia hiyo tarehe 4 Bukavu, vijana watatu waliweza kuuliwa na mili yao kuchukuliwa na magaidi wa M23 na kupelekwa maeneo ambako hayajulikani. Tutajadili pia kuhusiana na Manyema ambako bwana Omana Bitika ambaye aliteuliwa kuwa mwakilishi wa wazalendo kuweza kuhamasisha vijana, na hivyo zaidi ya vijana 7,500 wamekubali kuungana na wazalendo na wengine zaidi ya 5,000 wakikubali kuungana na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Na hayo ndiyo ambayo tutakuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Namuona Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake yuko Afrika Kusini, Ankis Kandeze yuko UK, Feza yuko UK, Biondo Kilamba Mau yuko Cedar Rapids, Iowa, USA, Laletesha yuko USA, mzee wa state ya Maine yuko USA, pia Mohamed Rajab Papi yuko Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Jedone Buto Tomeshaki yuko Michigan USA, Kiza Salum yuko USA, Mashaka Ayamba Krono huyo USA, Emmanuel Mangombe pamoja na Elisha kutoka Nairobi Kenya. Wote hawa wakiwa wanasikiliza vizuri sana Baraka1 TV, bila kuwasahau nyinyi wote Esapasapa kutoka Canada, Sage Philosophy kutoka Australia na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnaendelea kuifuatilia Baraka1 TV. Nguvu zenu ndizo zinatufanya mpaka sasa hivi tunafikia hapa ambako tuko kwa sasa. Na bila kupoteza muda tunaweza tukaanza na hizi hapa kutoka maeneo ya Butembo. Ni kipindi ambacho unakuwa unapata taarifa za habari pamoja na maelezo ya kutosha. Vijana wa Butembo wameweza kusimama na kusema kwamba watajitetea wenyewe. Hii inatokana na baada ya baadhi ya wafanyabiashara ndani ya mji huo wa Butembo kujaribu kuwapitisha magaidi wa M23 huku wakihofia kwamba ujio wao labda unaweza ukasababisha matukio mbalimbali ya wizi pamoja na unyang'anyi ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mikoa mbalimbali. Sasa vijana wameweza kushutumu na kulaumu vikali kauli hii ya baadhi ya watu ambao wanataka kutokupigana kwa wazalendo pamoja na FARDC ili waweze kuepusha mkanganyiko. Wanadai kwamba kuepusha vifo, pia kuepusha kuporwa mali zao kama jinsi ilivyofanyika katika miji mbalimbali Goma, Bukavu na sehemu zingine ambazo magaidi hao waliweza kuingia. Hali hii inajitokeza huku magaidi wa M23 wakionekana kusonga mbele wakiwa takriban kilomita 35 na mji wa Butembo, kitendo ambacho kinaanza kuwawekea wasiwasi vijana pamoja na wafanyabiashara ndani ya mji huo. Utafahamu tu kwamba ndani ya maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri kuna uwepo wa majeshi ya UPDF, lakini kuwepo kwa majeshi ya UPDF, serikali ya Uganda iliwahi kutangaza kwamba haitapigana na M23. Kwa nini wao wanakubali kuingiza majeshi ya Uganda na wakati majeshi ya Uganda wanakataa hawatapigana na M23? Na tishio kubwa sasa hivi ni M23. Na je, M23 wanapoingia sehemu ambako kuna majeshi ya Uganda pamoja na FARDC, nini kitatokea? Na Uganda inasema kwamba haitapigana pamoja na majeshi ya Uganda. Kuna muunganyiko, kuna mchanganyiko wa operesheni ya Operesheni Shujaa ambayo inaunganisha UPDF, Uganda, UPDF jeshi la Uganda pamoja na jeshi la FARDC kwa ajili ya kuwasaka ADF NALU. Sasa hii operation ipo katika hali ya kupambana na kuwamaliza ADF. Kwa upande mwingine FARDC iko napambana na ADF, iko napambana na M23, inapambana na Codeco Zaire pamoja na makundi mengine ambayo yako kinyume na serikali. Ujio wa M23 maeneo ya Butembo kunaleta shida kubwa. Shida kubwa na ina maana gani ya kuwepo kwa majeshi ya UPDF ambayo hayatapigana ili kuweza kutetea taifa? Hili swala limeweza kutia vijana wasiwasi na hivyo kusema inabidi kila watu sasa wasimame na waangalie ni njia gani ambayo watatumia ili kuweza kujitetea wao wenyewe, na wale wafanyabiashara ambao wanataka kuingiza maadui bila kupigana, basi hilo swala linakuwa haliwezi kukubalika. Lazima wazalendo wasimame na wapambane kwa ajili ya kutetea taifa.
Na inakuwa sous prétexte ya kusema que non, yale commerçant wa Butembo wenyewe wanasema que M23 ikaingia mugine, mugine itabomoka. Alors tellement que bitu binala Butembo, bitu ya bacommerçant, alors pour mesure ya sécurité balienda négocier Museveni à travers Mbusa Nyamwisi et votre soi-disant baba wa imani mwenye kunaendelesha établissement ya bacriminels ba Rome, donc l'église catholique, Monsieur Melchisédech mwenye kunaendelesha ile établissement ba criminels ba Rome, les gens qui ont colonisé nos ancêtres pendant plusieurs siècles et jusqu'à ce moment banatucoloniser. Maintenant mimi najiuliza question ni moya, nye munasema muna protéger macartons yenu ya Butembo, est-ce que jeunesse ya Butembo tunayua que batoto wa bacommerçants habiko Butembo, mafamille restreinte zabo, donc majorité habiko Butembo? Maintenant sasa bana protéger macartons yabo, est-ce que na sie jeunesse tumekuwa protégé? Est-ce que sie tuko protégé, sie jeunesse? Na wakati munayua que sie jeunesse njo cible, donc jeunesse njo cible ya ennemi. Pour le moment ufanye vérification, majorité ya bacommerçant bale ba grand commerçant bashakimbia, biko Butembo. Et maintenant banenda fanya négociation avec leur chef Mbusa, banenda fanya négociation na Museveni que non, aongee na Kagame juu M23 si avance, UPDF njo ifanye sécurité huku. Angalia sasa benye biko pitika Mageria, Masereka na ingine mazone yenye UPDF imeingia mu territoire de Lubero voire na mu territoire de Beni. Ni maviol tikitiki, bako na viole ba jeune fille, bana viole ba mama yetu, nos sœurs, ba jeune biko porté disparu mu Mageria. Tuko na mainformation zote ziko sûr, ba jeune bako banakimbia kimbia na batu bamikuwa bakimbizi. Maintenant sécurité d'abord ya jeunesse, tandis que tena tunasema que jeunesse ni avenir, jeunesse ni avenir ya na itakuwa avenir ya ena haiko protégé. Est-ce que bale kuko avenir? Vicartons yenu ile macommerce yenu, vos cartons là, ile macartons ndio inatushinda sie jeunesse. Est-ce que ile macartons ama ile manyumba yenyewe mnajenga pale mu centre ville ndio yenyewe inashinda jeunesse, ndio inashinda population? Nani aliyenga nyumba? Si ni mtu? Et puis jusqu'à preuve du contraire, uangalie saa hii pillage systématique yenye ilifanyika à partir ya Lubero, Kimbulu, Musienene. Ba jeune benye biko nataka fanya entrepreneuriat, benye biko ajifunza kutaka fanya commerce, basha kuwa pillé na bana revenir à zéro. Bon, hii mabitu yenye iko mu centre ville ya Butembo vinauziwaka na vinaranguruwaka na batu benye biko aux alentours ya ville. Donc ma village ndio zinaforme ville. Ona kwenye ADF imefika.
Ona kwenye massacre imefika, kuna massacre iko na massacre watu. Est-ce que réellement jeunesse congolaise, en particulier ya ville de Butembo, tukue prudents, tuangalie kwa mbali et puis yenye muyue qu'on ne vous trompe pas, bache kubadanganya. Museveni égale Kagame et UPDF égale RDF, hakuna tofauti. Muhoozi, le fils de Museveni, ye peke alibaambia anakuwa wazi que mwenye atataka ka M23 manake na miatake Uganda, donc ils sont ensemble. Comment bana ba distraire? Museveni njo aliingiza Kagame Rwanda 1994. Donc Museveni c'est le père de Kagame d'une manière politique. Comment biko na ba distraire? Bana badanganya tu. Alors musikie stuka, vitu vinaharibika wakati wale ba ennemis bako banaendelea banatuingiamo d'une manière indirecte, mutastuka bananja tuenlever et surtout jeunesse pale. Mimi najadresse ku jeunesse kwanza, venye ni cible ni jeunesse, wanapenda ba exterminer jeunesse. Uone venye biko nafanyika saa Igoma, kuko shimo yenye inachimbuliwa saa hii mu parc ya Virunga, kuko shimo ya kabambi, bajeunes bote benye biko nabebwa mu ville ya Goma biko na bamwanga mwa ile shimo, na ingine shimo nachimbuliwa tout juste ku frontière ya Congo na Rwanda, iko quelque part pale ku frontière ya Congo na Rwanda, na ingine iko huku katikati ya parc, bako banaenda mwanga ba jeunes kule, bana babeba banda bamwanga kule, parce que objectif yabo ni kuexterminer jeunesse na kusemer terreur. Et puis nye benye muko nasema que non, mwache UPDF, UPDF iko na sijue iko nafanya nini, itachunga sijue batu, muyue que nyie njo cible kwanza. Donc bote benye biko tetea UPDF sans le savoir bako bana bayue que biko natetea kifo yabo. Donc vous faites appel à votre mort, muko naifanya appel ya kifo yenu. Mais mimi nasema jeunesse congolaise tuone mbali, en particulier surtout ya ville de Butembo, parce que ils ont compris qu'à Butembo il y a une grande résistance. Maintenant il a fallu bafanye système ya mwizi mwenye natupia imbwa mafupa ya nyama juu aweze kuiba. Il faut muyue que bako napenda batukajole na banatufanya bamargule. Soyons vigilants, peuple congolais, surtout en particulier à ville de Butembo. Bosokulu nabo mukaka esaa bakabateba mbu neryo ha ebikarto ebiri mu ville ya Butembo byamabipanzwapanzwa neryo économie yomuyira, obuthunde bwiwe ibwamabithulwako. Eske ngababulaya ebikarto byamalenga abandu kwi ebikarto byamalenga abandu ngababulaya esaha eno abalwana babanemuhekwa, abalwana babanemuheribwa. Lebaya ngebinda twamalha okusunga mwasubuhi bakatubwira mu byama bisungika busenzera amubiri ku masasi wewekiro. Eske abalwana babanemuendelea erihekwa, bamanemuendelea eriholha? Esaha eno ebihanda byabakomeresa bakulhu bakulhu bosi be Butembo sibiri eno, nabakomeresa munyabo abanene bamubo babirithibitha sibali eno. Neryo bakahekana na Museveni que alete UPDF bati ambu yasyayisécuriser eno ikafanya eno yobuholho buholho bwayi, alors que UPDF Abaganda abo muleke eritebwa nanalhangira bakahangania bakulhu babo bomo bisomo mweyo ambu ha mulangirebo babake batsunga mukathebawa ngababure kwenene.
Ukiachana na hilo pia bado habari zinazidi kuwa na kueleza kwamba mahakama ya kijeshi imeweza kuwahukumu wanajeshi 260 wa FARDC huku 50 ndio wakihukumiwa kifo kutokana na makosa ya kukimbia vita na kufanya unyang'anyifu, uporaji pamoja na ubakaji wakati wanakuja wanakimbia vita. Utafahamu tu kwamba kitendo cha majeshi ya FARDC kukimbia vita ni baada ya baadhi ya makamanda wa vikosi mbalimbali kuwa wamekula rushwa ya adui, kitu ambacho kinafanya wasipigane na kuamua kutoroka. Viongozi wa kijeshi wanatoroka, kisha wanajeshi wanabaki bila usimamizi, na hivyo kila mtu anaanza kujipigania yeye mwenyewe kujua nini cha kufanya ili aweze kujitafutia njia ya kukimbia. Mahakama ya kijeshi DRC imeweza kuwahukumu hao watu na inakuwa ni somo na onyo kali kwa yeyote yule ambaye ni mwanajeshi atakimbia tena uwanja wa mapigano. Ukizingatia upande mwingine wa RDF pamoja na M23 kuweza kukaidi amri ya Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya wao kuweza kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Rwanda kuacha kabisa kuisaidia M23. Mpaka sasa hivi ni takriban wiki kadhaa tokea mji wa Bukavu na mji wa Goma na miji mbalimbali iweze kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23, na huku Umoja wa Ulaya ukianza kukata misaada yake kwa nchi ya Rwanda na pia kuiwekea nchi ya Rwanda vikwazo, wakilazimisha iweze kuondoa RDF wake ndani ya DRC. Baadhi ya RDF wachache mno wameonekana kuanza kuondoka, lakini wengi pia wanaondoka kisha wanafanya tena kuwarudisha ili kuongeza idadi yao, huku upande wa RDF wao wakiendelea kusema kwamba hawapo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ripoti za Umoja wa Mataifa zinaonyesha ni zaidi ya wanajeshi 10,000 ndiyo kwanza walioingia Goma kutokea Rwanda, na wengine zaidi ya 4,000 wanasemekana waliingia kutokea Rwanda vile vile kupitia barieri kubwa ya Ruzizi kati ya Rwanda pamoja na mji wa Bukavu. Katika kitendo hicho hicho Rwanda inakuwa pia ikiwatumia raia wa Kinyarwanda kuanza kuwaingiza ndani ya mji wa Bukavu. Kitendo hicho kinafanya Umoja wa Mataifa kuweza kuwatuma baadhi ya wawakilishi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kutaka kuja kuona jinsi hali iko naenda na kuweza kuleta usaidizi ambao utasaidia serikali ya DRC kuweza kusonga mbele. Hayo yakiendelea, mahakama ya kihalifu ya ICC pia Karim Khan ambaye ni kiongozi mkuu wa mahakama hiyo aliwasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa lengo la kuja kuanzisha operesheni ya kuwakamata na kukusanya ili kuwakamata wale wote ambao wamehusika na uhalifu wa kivita nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika kukaidi matakwa ya Umoja wa Mataifa pamoja na Umoja wa Ulaya, majeshi ya RDF pamoja na M23 Alliance Fleuve Congo kwa upande wa Kivu ya Kusini wameonekana kusonga mbele na kujichukulia maeneo ya Kichungutwe huku wakiendeleza harakati za kupenyeza ndani ya tarafa za Walika, tarafa za Shabunda pamoja na tarafa za Walungu, huku vijiji mbalimbali vikiwa tayari vimekwisha kukamatwa Kitimbi pamoja na vijiji vingine kama vile Walungu, Kamiola, Burale, Bwahungu, Kamisisi, na hiyo kuweza kuzidi kuongeza wasiwasi kati ya tarafa 8 za Kivu ya Kusini, 6 tayari zimekwisha kuguswa na uwepo wa magaidi wa M23. M23 wamekwepa kuweza kuingia Uvira na Fizi huku wakitumia mlango wa nyuma kwenda kushambulia ili wapate njia ya kupita hadi kwenda mpaka maeneo ya Manyema, Manyema waingie mpaka Tanganyika ili waweze kuendeleza harakati zao. Lakini hili limekuwa liko na ukakasi mkubwa, maana Umoja wa Mataifa kupitia Secretary General wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres kuweza kusema kwamba kitendo cha M23 kuzidi kusonga mbele na kuwa na akili na ndoto za kufika Kinshasa, hizo ni ndoto za rinacha na ni ndoto za mchana, wala hazitotimilika kwa sababu hawatawaachia waweze kufanya hivyo. Kwa upande wa mkoa wa Kivu ya Kaskazini, M23 wamekwisha kuingia katika tarafa 6, wameingia ndani ya tarafa 5 huku wakiwa kilomita takriban 35 kuingia ndani ya mji wa Butembo, na ni kitu ambacho pia kimeweza kugusa watu wengi. Kijiji cha Kasugo Kimbulu tayari vimekwisha kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23 takriban ndani ya wiki hii ambayo tuko tunaenda nayo. Na huko unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajabu Akili Kabonga, ikiwa ni majira ya saa 6 saa za Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki. Na huko unafuata matangazo sasa. Kabla hatujagusia hili suala la makao makuu kuweza kuhamia Uvira, na jambo pekee, jambo ambalo nataka pia niweze kuwaonyesha ni hili hapa. Katika haya yote ambayo tuko tunazungumza, Hayo yote ambayo tuko tunayafanya, habari zote hizi ambazo ziko zinakuja ni baada ya utafiti na uchunguzi wa kina, ndio inafanya mpaka inawafikieni, sio habari za azari ambazo ziko zinatoka tu from nowhere, ziko zinafanyiwa uchunguzi wa hali ya juu. Kwa hiyo tunawaalika Wakongomani kokote ambako wanakuwa wako wanapatikana. Mara mingi nasema hivi, kuacha kuwa nasikiliza sikiliza habari zile za mitandao kwamba huyu unapata hiki anakuletea, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki anakuletea. Hapana, naamini kwa yote ambayo yametokea, licha huko unaona kwamba M23 iko na avance, iko in avance, inaenda wapi? Of course kuchukua village, kuchukua nini ni jambo la kawaida sana, na unajua vita sio kitu ya kukurupuka. Unaona, wewe unasikia hawa jamaa wako wanatumia drone za kamikaze, sawa? Wako wanatumia drone, wanaweza kawa wako pale Bukavu, lakini drone zao zinasimama na zinatembea zinaingia mpaka Uvira, mpaka Fizi, kote ziko na zinazunguruka. Ushaelewa? Kwa hiyo ni swala la kwenda na mipangilio. Serikali hailali. Watu wanasema serikali inalala, serikali hailali. Hakuna kitu ambacho serikali iko inafanya kama kuona jinsi gani tutamaliza hili swala. Na hili swala liko linakwenda kuisha. Position ambayo serikali kuna sasa ni position kubwa, ni position nzuri. Kwa hiyo hawawezi kuiriskiwa na waipoteze hivi, hapana. Endapo hii mambo yote itashindikana, tayari vikwazo vingi vimetolewa kwa ajili ya Rwanda. Washaambiwa waondoke, waondoke. Like, endapo watashinda ndo tutaona ile force majeure sasa ya Nations Unies. Juu Nations Unies iko na option mbili. Kwanza wanakuambia ondoka, acha hivi. Ukishindwa sasa, kunatengenezwa kikosi maalum kinakuja pale juu ya kuweka amani. Endapo watashindwa kufanya hivyo, serikali siko na option yake. Unaona? Kuna dalili zingine za chini chini ambazo hatuwezi pia kuzizungumza juu tushakataa, hatutakuwa tunasema kila jambo. Lakini ambacho mimi nawaambia ni hivi. Baada ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya kama watashindwa kutekeleza hiki ambacho wamekifanya dhidi ya Rwanda, basi Kongo itachukua maamuzi yake mengine. Hata wakuwe washachukua mikoa yote, tuko na mikoa ngapi? Tuko na mikoa 26, 26 province. Mu 26 province wakingali mu 2 province, Nord Kivu na Sud Kivu. No, sisemi kwamba ni sio échec, ni échec na ni ku gouvernement ni échec, lakini ile haiko ndo mwisho. Mobutu alichukuaga, alikuwa iko na 6 province, washachukua 5 province, anabakia tu na Kinshasa peke yake. Mais aliweza récupérer manani sote tena vinovo, alikuwa anapigana waziwazi na nani? Na wazungu. Wabelgiji walikuwa Katanga, Katanga ishajikata ishakuwa nchi nyingine. Ofasi zingine washajikata, Bukavu hapa ishakuwa kuwa dirigé na watu wangapi? Bakina Mutebusi, bakina ule mzungu nani, Bukavu presque hata mara nne mara tano ishaangukia mu mikono ya barebeli na banaongoza pendant un mois deux mois. Ni vitu ambavyo viko ni wananchi tu kuweza kufaire confiance ku gouvernement. Gisi naombea siku zote hii, hatuko tuna faire face aseme tunamsaidia Tshilombo, hatumsaidii Tshilombo, tunajisaidia sisi wenyewe. Tunapambana kwa ajili yetu, maisha yetu, watoto wetu, wake zetu na familia zetu. Hatumpigani Felix, hapana. No, lakini watoto, kuna watu wengine wako wanaingiza maneno on dirait que Felix ndo mwenye iko na yeye ndo mwenye nchi, on dirait Felix yeye ndo Felix iko pale, atapita ataenda, mais nchi itabakia. Sasa nchi itabakia vipi? Nchi hii itabaki vipi wakati Felix anaondoka? Je, ibaki hivi hivi? Wengine wanasema oh, Felix adémissionné. Adémissionné ai? Wewe mwi période hapa rais ana démissionné. Est-ce que uko na akili kabisa? Démission ya size ya rais, auone kama mambo yataharibika sana? Kwa hiyo cha muhimu na kitu kikubwa sana ni watu kuwa focused. Let us be focused na tupambanie hii nchi. Hii nchi ni ya kwetu sisi wenyewe, ni ya kwetu sisi wote. Kwa hiyo endapo Umoja wa Mataifa utashindwa kabisa kutekeleza sanctions zake dhidi ya Rwanda, itashindwa na pamoja na Umoja wa Ulaya pia watashindwa. Tuko na option nyingi za kufanya bwana. Serikali itafanya maamuzi magumu, itafanya maamuzi sahihi na nchi yote itarudia mu mikono ya serikali. Hilo naliamini kwa asilimia kubwa, sina shaka na hilo. Sina wasiwasi na hilo. Najua aventures za kina Nangaa na nini zitaishia tu hivyo hivyo. Hilo sina wasiwasi nalo, mambo yatakwenda kuwa vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe na imani na serikali yetu na tuweze watumishi wa Mungu watumie muda mzuri kuweza kuisaidia taifa. Hapana magumashi magumashi, hapana mambo ya ovyo ovyo ambayo wako wanafanya tena ya kuichonganisha serikali, kama kisi wako wanafanya wazee wa makoti na wazee wa makanzu wa Senko na SSC. Ni mambo ya aibu sana. Unaona, mambo ya aibu sana kuona watu kama kina Aben Shole wako wanaingilia masuala ya siasa, kwenda kuonana na Museveni, kwenda kuonana na Kagame, kwenda kuonana na Nangaa, kwenda kuonana na Joseph Kabila. Wataleta solution gani? Solution gani yenye wataleta wakati wale wale ndo ba promoter ya hii vita? Hakuna mwingine zaidi ya ni hao ambao tumewataja hapa. Unaona? Sasa unaletea makoti, unaletea makanzu. Wewe mwanaume mzima unavala kanzu, huoni kama ni mambo ya ajabu?
Ninakushukuru Papa Rajabu, ninakushukuru kuniinisia. Jambo la kwanza, mimi ni Mkongomani kweli. Mimi ninazaliwa Ijwi Noro, Grupema Kiumba, hapo ndipo ninazaliwa. Jina langu naitwa Baguma. Alafu mimi ni mtumishi wa Mungu pia wa kutoka kanisa la WTMS Pake. Nilikuwa natumika Goma Ijwi na nimefanya mainjili mainjili tu mahali pengi, kama vile Mungu anaweza niwezesha. Naipenda nchi yangu sana, sababu nimetembea sana. Najua kama na wakati mtu anapotembea lazima ipende nchi yake. Hata ukisoma Biblia unakutana Waisraeli waliheshimu nchi yao sana. Tatizo la nchi yetu ni kwa sababu Kongo hawapendi nchi yetu, hawapendi nchi na ni wazaliwa ya nchi, ndio tatizo ambayo imetukumba. Kama ingeliwezekana kwa kweli, nao pastor hawapendi nchi, na wapadiri hawapendi nchi, na watu na serikali haipendi nchi. Unajikuta sasa mwenye ataipenda nchi yake ni nani? Mtu akipenda nchi anatetea mipaka ya nchi yake. Akiipenda nchi anatosheka na nchi yake. Akiipenda nchi inamubidi aiombee nchi yake, sio kujiingiza mambo ya siasa. Tunaenda kuonekana batu bure, kwa sababu mpaka leo kuanzia government hawatosheke, hawatosheke. Mtu iko presida wa nchi hatosheke, iko generale muinchi hatosheke, depute muinchi hatosheke. Anaona kama maana yake kupata dunia mzima njo ya maana kuliko kuona batu bako mbele yake. Hii ni tatizo, na mtu hawezi barikiwa bila mtu. Presida iko presida sababu iko na watu. Generale iko generale sababu wanampatia majeshi yenye anaongoza. Lakini tatizo kubwa, generale anauzisha bajeshi bote wanakufa. Jeshi kisha mwenye anaongoza jeshi akisha asi, na lile jeshi lote linaonekana limeasi. Jeshi hawezi kusimama wakati generali amepana ile jeshi ameisaliti, haiwezekani. Ile jeshi itaharibika, ile jeshi itasambara. Hata walifanya mafunzo ya aina gani, mkubwa wa nchi akisha kuwa mtu wa tamaa, wa kusaliti, wa kuuzisha, ule mtu maana yake ni mtu wa kuharibika. Tunachokiomba Rajabu ni kwamba unakuwa pale kama vile mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu sio dini, mtumishi wa Mungu sio kubeba tu Biblia makwapa. Mtumishi wa Mungu anajulikaniaka muusemi wake. Sasa ninakusihi ndugu yangu, unajua lugha zote, si hatukusomaka mingi, unajua lugha zote, unasema Kifaransa, unasema Kiingereza na kufuatilia, unasema Kiswahili kizuri, unaweza elewesha watu kukote zote uko nasema. Na kama mtu angelikuwa na akili hawezi kuchukia, hawezi kukutakia mabaya, lakini uko nasema kweli. Kumbe jaribu kumwambia rais wetu Angalie aba batu benye balitumika na Mobutu, balitumika na Kabila le Père, wakatumika na Joseph, awapumuzishe kwanza, awapumzishe, akamate seri ya mupya, gouvernement mupya, afanye muundo, hata mu miaka 2 yenye anaweza kubakiana, awe na muundo mupya. Rais anakuwaka na force ya kunommer, sababu ana mamlaka, ananommer, asiogope, huyu ni mkubwa avunje kwanza vyama hivi, vyama vingi mu pays moya, njo vita mingi na njo kutokutosheka kwingi. Asaidie avunje kwa zile machama. Pays moja haiwezi kuwa na machama za pata hivi. Mtu anapewa akuwe gouverneur na kuwe msaliti wa nchi, ni vitu vya kushangaza sana. Mtu anapewa akuwe député national na iko msaliti mu pays, ni vitu vya kushangaza. Bale ni balicenciés, bale ni badiplômés, bale ni bagradués, bale bana masomo mingi, lugha nyingi mukichwa, kama njo vyenye bazungu balituletea kusudi batu baharibike vichwa. Sijaelewa, sijaelewa. Ndugu yangu, tunataka sogeza hili neno mbele. Bale balishaka jitosheleza bana maisha baikale kwanza, bakamate bengine benye abajatumikaka, bafanyishe maséminaires za nguvu, abapatie nao bakuwe badéputés. Mtu ananomaka, hata bachungaji bananomaka, batumishi bananomaka mumakanisa tu banatunome, wewe utakuwa mwinjilisti, bakikuona mo ile huduma ile upendo wa kazi ya Mungu banakunome naye anome bengine, atoshe bale ba zamani benye banamutatiza, benye banaharibisha pays, ajenge pays ko ajenge ingi, atoshe na jina ya Kongo, sababu ile jina ni jina ya laana, aitoshe kabisa. Iko sawa, ile jina iko na macachets dedans zenye wazungu walitia mwa ile jina, aitoshe, atie ingine jina. Ile katiba yenye baliandika yenye balishakamata, hiyo ni katiba ya kuua Bakongomani, avunje, atie katiba ingine na mkongomani naye awe na usalama, awe na usalama. Mkongomani naye ajisentir. Babiana yetu wanakufa bamingi kwa mji wa Goma, bamingi. Sio kwamba tu ile siku vita imeingia, balianza zamani kuchinja watu Goma usiku, manyumba zinaingiliwa. Hata hapa niko Papa Rajao, mke wangu walimpiga masasi asubuhi 9h, iko anatoka kunyumba anaenda kuuzia mtoto dawa, bakampiga masasi na iko na mimba ya miezi 6, namaliza miezi 6 mu hospitali. Sinjo maana mi nachoka na mi naona mi nashindwa gisi ya kujicomporter kimaisha. Inafika wakati nakimbia nchi. Sababu ya nini? Nchi haina usalama, nchi haina amani. Yani Mungu apatie tena nchi yetu honneur. Zaire njo ilikuwa inatawala mapays zote za Afrika. Zaire hakuna président mwenye alikimbilia mu nchi ya Kongo kuitawala mwa ile façon. Naye akamate kazi kama vile kazi ile kabisa. Asante sana mtumishi wa Mungu. Ingine yenye mimi nataka kwa choix yangu, kwa haja yangu, ningelitamani uambie na wachungaji wajitoshe mu politique, papa, uko ku radio. Bachungaji baachane na vya mapolitiki, baachane na kuingilia vya bapadiri, banaaibisha huduma, banaharibisha kanisa. Wakati gani mchungaji anaweza kuvala msalaba, anavala col pastoral, aende pamoja na padiri mwenye anavala misalaba, anavala sijui vya nini, iko anashurutisha gouvernement seme inafo kubali uongee na mtu mwenye iko anachinja watu, inafo ikale naye muanze kufanya hivi, aseme mupatie fasi aikale mzuri. Tulishangala. Ni vitu vya aibu papa, ni vitu vya aibu.
Shetani iko anachanganyikisha nchi yetu sana sana sana, na mpaka mtu anajisahau kama anabebaka Biblia na anafundisha watu. Tumupate wapi mchungaji mwenye kwa sababu Bujiriri aliambia Bertin Bisimwa, anamwambia aseme, weye niko hapa kuliko mwingine aniuwe, weye uje uniuwe, wewe ndio mtoto wetu. Tumupate wapi mchungaji mwenye anaoga kama vile Bujiriri wa Philadelphia alisimama na akasema, mchungaji akule rushwa? Vya kushangaza ndugu Rajabu, hapa Kampala kuna makanisa zenye zinaongozwa na bapolitisie. Kuna makanisa, baadhi ya makanisa bakolonele njo bachungaji njo babishope, na ni bakongomani basema Mangala, bakongomani basema Kiswahili, wote banajiingiza mu siasa ya M23 kubapatia misaada na mapesa. Mungu atusaidie kabisa, Mungu atusaidie. Inaomba ndugu yangu, kama uko pale, mie uko nanisukula vidonda ya moyo na mimi napata nguvu ya kuombea nchi yetu. Jikaze sana, wambie rais asimame kama mwanaume, na wale maskari ambao walitokea walikimbiaka vita wakaenda Kalemie wamejirudisha tena pale Uvira. Tangaza muzuri muzuri, wale waskari wasiingizwe tena kuvita, babatie dispo ule generale bamutie dispo, bamutie dispo na basoda yake, basi baingize mu bazalendo, basi baingize, banakuja na decision kuko byenye mkubwa yabo ule mwenye alibambia basaliti nchi iko anabambia mufanye hivi mufanye hivi, mwende mujisumetre kama mumebadilika, batauzisha nchi, bataangusha Uvira bakibaruhusu baingie, babatie dispo kwanza baikala. Ile tunaiomba. Nilimfuata huyu ndugu yetu anayetumika ye kama bili anayetumika ku radio yetu ya Yamba yetu, naye nilimfuata nikasikia antuka iko mnjia ya kusema tunasusi juu ya nchi yetu, na Mungu amubariki na muwezeshe naye. Njo vile wanaume wanasimamaka juu ya pei, na njo vile wanasemaka.
Naam, tukiachana na hilo ni kwamba Uvira ambako kumeweza kuwekwa rasmi makao makuu ya mkoa wa jimbo ya Kivu ya Kusini, huku Jean-Jacques Elakano, gavana msaidizi, akifungua ofisi hizo ambazo zitatumika pale Uvira kama vile guvernora tuseme. Yeah, sasa hapa nilitaka tu nigusie kidogo. Unaona nini avantage ya kuwa na viongozi wazuri wa nchi. Hapa sasa ndio mnaona avantage ya kuwa na viongozi wazuri wa nchi. Sasa mko Bukavu, mko mnaishi Bukavu, amko mnauzaje Uvira kutakuwa kura, Uvira kutakuwa barabara, Uvira kutakuwa maji, Uvira tutengeneze maveni, manjia zikuwe sawa. Amko mnawaza hivyo. Sasa leo mko Uvira. Eske ona gisi Uvira iko? Guvernora inafaa kuwa Muvira Uvira. Ona gisi Uvira iko uchafu, iko découpé, hakuna mai, hakuna kura, hakuna barabara, hakuna chochote. Lakini leo mnahamia pale. Kwa hiyo hii vita inaleta mafunzo mengi, watu watajifunza vitu vingi sana. Hii vita watu watajifunza vitu vingi sana. Inatakiwa mikoa yote, miji yote, sehemu zote zikuwe zinashughulikiwa, zikuwe zinatengenezwa barabara, zinawekewa maji, zinafanyiwa mambo muhimu, kwa sababu you never know. Ndo hii hapa. We didn't knew kwamba hili swala lingetokea hivi. Now see what happened. Nini kimetokea hapa sasa hivi? Leo guvernora inamia Uvira. Haya, angalia jiji ya Uvira. Buchafu kama nini? Tena wako naenda kuhamishia wanakodi nyumba ya mtu mwingine ndio wanaweka pale. Walishindwa kujenga hata Hotel de Ville ya Uvira. Leo kama Uvira wangejenga nyumba ya serikali Uvira, si kama wangehamia pale. Lakini wanaenda kulipa tena pesa zingine pale, na hii shida ambayo tuko nayo, lakini franga zingine zinatoka pale, garanti ya pesa ndefu pale. Unaona bwana. Kwa hiyo inabidi viongozi wakuwe najua jinsi ya kujere nchi, hapana kuwa wanafanya upuuzi puuzi ambao wako wanafanya, wanakula wanadetourne franga za serikali.
Kisha saa mambo yanakuwa magumu ndo utawaona hivi. Jean-Jacques Purusi haiko hapa, yupo zake huko mara kidogo ila kano anatulia tulia juu hajasikia milio ya risasi. Kwa hiyo ni hivyo, kuna habari ambazo ziko zinasikilika, zinavuma, zinasemekana alerte alerte, Uvira kumeingia 150 militaire rwandais biko pale na biko protégé na FARDC. Hizi habari bado sijakuwa na uhakika nazo. Sijakuwa na uhakika nazo, siwezi nikazisema hivyo kwa sababu nimejaribu kuzitafuta, kushuka kule chini kuangalia mambo yakoje, bado sijapata uhakika. Mimi nikizipata nitakuja kuzileta. Yeah, nitazileta. Na kama ni hivyo basi nafikiri wazalendo watu wanajua nini cha kufanya. Kama wako pale au sasa ngati military Rwanda biko kule kuzone kubia malaki, maana kule si ndio kwao na hawa watu wanaonekana kule sana, kwa hiyo watashughulikiwa kule. Ndani ya mji wa Bukavu hiyo tarehe 4 za mwezi wa 3 2025, eneo la Place de l'Independance kupanda kwenye ngazi za Pajeco, magaidi wa M23 na RDF waliwaua vijana watatu na hivyo kuchukua mili yao kuondoka nao ili kufuta ushahidi. Wamewachukua ili kuondoka nao, waliwaua. Ilikuwa ni majira ya jioni, walikuwa zao wanapanda kwenda majumbani kwao, na bahati mbaya wakakutana na magaidi hao wakawaua na maiti zao wakaondoka nazo. Baada ya kuweza kupokelewa ndani ya mji wa Bukavu, huku wakisema tutaki kupigana, tusimwage damu, tusifanye nini, lakini vijana wanazidi kupotea na kuuliwa Bukavu, huku wengi wao wakikamatwa pia kupelekwa ndani ya kijeshi, kukubali ama kutokukubali. Manyema zaidi ya vijana ya 7,500 wamekubali kujiunga na wazalendo, huku wengine 5,000 wakikubali kujiunga na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kuweza kuongeza idadi ya jeshi. Ni kutokana na ombi la rais baada ya kumteua Omana Bitika kuwa mwakilishi wa wazalendo kutoka mkoani Maniema. Hivyo ameweza kuwaita makundi yote ya wazalendo wanaopatikana Manyema waweze kuungana na serikali kwa ajili ya kutetea taifa na kutafuta namna ya kumpiga adui kabla hajasonga mbele zaidi. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, ambako ulikuwa unasikiliza matangazo yetu. Usikose pia kushare, kusubscribe pamoja na kulike. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii.
Démonstration des forces ce dimanche à Kindu, chef-lieu de la province du Maniema. Plus de 7500 jeunes viennent d'intégrer le groupe de patriotes Wazalendo au Maniema. C'est là, après une forte sensibilisation du point focal désigné par le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo en séjour au Maniema. L'honorable Omana Bitika Pascal, parce que c'est de lui qu'il s'agit, dont sa nomination a été bien accueillie par la population et les jeunes, a il est temps devant ces derniers, durant son séjour, à sensibiliser ces jeunes afin d'intégrer ces groupes de patriotes pour la défense de l'unité nationale.
Mkubwa wa nchi iko prêt kusoutenir wazalendo ya Manyema bote. Mzalendo wa Lubutu mweko géré na General Mando, mzalendo wa Kabambare bali ko géré na Brown na Kabala, bazalendo ya Kasongo biko na ndugu yetu General Luis na Mandevu, bazalendo ya Kindu, Kailo, Rokando, fashi yote ko géré na General Kabambe na bajenerali wengine biko tele hapa. Mkubwa wa nchi alinituma nimeambie iko tayari kumisoutenir kwa yote.
À ce stade, l'honorable Omana Bitika Pascal reste le véritable thermomètre sur la scène politique au Maniema.
Mzalendo haiko sema unakuwa ngwe arme. Kisha wanasema wameenregistre.
Ainsi, en voyant ces images, M23 et l'AFC de Corneille Nangaa sont désormais avertis. Et le futur nous réserve encore plus. Le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo peut désormais compter sur la population.
Ya leo mida kama hii tukutane majira ya saa 9. Saa 9 bwana, tutakuwa na mambo mengi sana. Ya saa 9 nakwambia tutakuwa na mambo ambayo hutakiwi kukaa mbali kiukweli. Yeah, hutakiwi kukaa mbali sana. Na pia usikose kushare na kusubscribe na usikose pia kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ili uweze kujiunga na mahakama ya kihalifu ya ICC kwa kutoa ushuhuda wako wa kile ambacho kiko kinaendelea. Na pia Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Tunatumia operation hii ili kuweza kujikusanya kupata fedha ambazo zitatumika ili kuweza kuwasaidia Ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Narudia tena, mwisho wa mwezi huu Mungu akisaidia, ndio tunakwenda kuanza kulaunch ile operation. Mwisho wa mwezi huu Mungu akisaidia, ndio tunaanza kulaunch ile operation. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale ambao wameweza kutoa ahadi, maana ahadi zipo nyingi. Tuko na ahadi nyingi sana. Zile ahadi tunazisubiria ili tuweze kufanya jambo letu. Asante sana na tuungane wote kwa pamoja.